Yuko wapi?
Wewe ni nani wake?
Mke wake huyo.
Basi tunakwenda na wewe, mumeo atakufuata.
Mume wangu toka ndani, anataka kuondoka na mimi.
Mheshimiwa, kama hutaki tutakuingilia humo ndani.
Bashishi.
Bwana Mabele, unatuhumiwa kuidhinisha malipo ya milioni 480 kwa kampuni ambayo haijashinda zabuni kwa manufaa yako.
Sio kweli. Sihusiki na upotoshaji huo.
Lakini inasemekana kwamba kampuni ya Alanas Construction Limited ni mali yako.
Haina uhusiano na mimi. Kwa uthibitisho, nendeni BRELA, mtaona wamiliki wake.
Upo uthibitisho wa karibu kupitia utendaji wako pale ofisini, ukiwalazimisha wafanye hili na lile juu ya mradi huu, haswa kuidhinisha malipo ya pesa, kusaini nyaraka muhimu zinazohusu mradi wa zahanati.
Mheshimiwa, taratibu za kiutendaji zinaenda kimaandishi. Maelezo ya mdomo hayana nafasi katika utekelezaji wa mradi mkubwa kama huu. Ni fitna dhidi yangu na ili hao watekelezaji wajifaidishe.
Hawa ni kina nani?
Wauaji wenyewe hao.
Ni watuhumiwa wa mauaji. Mko nao muda gani hapa?
Wiki kadhaa, siku kadhaa hivi.
Hebu wafungueni hizo kamba.
Afande, watakimbia hawa.
Hawawezi kukimbia. Watatakiwa watambue kwa sasa wapo kwenye mikono salama zaidi. Na sio hivi mlivyowafanya. Ni makosa. Hawa wanaume waungane mikono wafunge kamba kwa pamoja. Hawa mabinti?
Hawa ndio waliotumika kumtega marehemu ili mabwana zao wapate kumuua.
Nyinyi ilikuwaje?
Mimi hapa huyu Mpele ni rafiki yangu. Alituma nikamwita marehemu ule usiku.
Sasa hivi
Safi.
Kagumbo, Minza anaumwa, naomba uende ukamuone.
Usiku huu?
Eh, ameanza kuumwa jioni hii.
Mama yake yuko wapi?
Nadhani hayupo.
Kwa nini udhani? Haya, nenda. Kesho nitakuja asubuhi.
Hapana Kagumbo, ameomba sana uende ukamuone sasa hivi.
Unataka nini?
Roho yako.
Wewe ukiwa kama kiongozi wa juu wa ofisi, uliwezaje kulazimisha malipo yafanyike kwa kampuni ambayo unajua kabisa kwamba haijashinda zabuni? Mzee Mabele, kwa kufanya hivyo huoni kwamba umehujumu utaratibu wa bodi ya zabuni?
Mheshimiwa, nililetewa na watu wa manunuzi kwamba nyaraka za Gombe Engineering Company kuwa wao ndio walioshinda tenda. Lakini kabla sijaidhinisha, Mshamu akishirikiana na Shin muhasibu walikuwa tayari wamekwishailipa Alanas Construction Company wajuavyo wao. Sasa malalamiko ya Gombe Engineering ninayo kuwa wao wamenyimwa tenda. Okay, sijui walivyoipata.
Chifu Malalo, tueleze ilikuwaje?
Ukweli ni kwamba ushindi wa zabuni na ulipwaji wa malipo ya awali vina utata mkubwa. Kama kweli Bwana Mabele anasema yeye hahusiki, je, zile pesa alizokuwa anamtuma Jocelyn kwangu zina maana gani?
Watu kufanya kazi ofisi moja ni kama ndugu. Kumpa mtu zawadi haimaanishi kwamba anataka kitu kutoka kwako au anahitaji jambo. Na zawadi waweza kuipokea au kuikataa. Sasa mbwembwe za mtoto wa kike tena asiyoolewa juu yako isiyo hukumu ya kunihukumu mimi kukupa rushwa.
Mimi nafikiri tunahitaji kumpata mhasibu aliyeidhinisha pesa hizo ili tuweze kupata maelezo ya kujitosheleza. Chifu, tunaomba msaada wako, utuelezee kwa ufasaha na usahihi juu ya taratibu zenu za malipo.
Bwana Mabele, unaweza ukaondoka, tutakujulisha mara utapohitajika. Karibu sana.
Na wewe?
Mimi huyo
Wewe hapo.
alikuwa mpenzi wangu. Sasa alifikiri mimi natembea na marehemu, akaniambia nikamwite ili tuje tuyamalize.
Mambo vipi? Leo nataka tumalize beef. Kamwite Gumbo tuongee naye.
Lakini si tulikwisha maliza. Gumbo sio mpenzi wangu, ni mpenzi wa Minza.
Taarifa zenu unazipata kila siku. Sasa kamwite uamue mbele yetu nani unayempenda.
Demu mzuri lakini mapepe. Ukimuusikii.
Maneno hayo asema bwanangu, lakini sio wewe.
Tibu jeuri tutakunyima raha.
Nije naye hapo hapo.
Hapa tutakusubiri mpaka asubuhi. Ole wako usije. Huyu demu wako bila makofi kwa sana atakusumbua. Unatakiwa uende naye kama punda.
Tunda, nisaidie, yule bwana ataniua. Mkono wake unaosha kupiga wenzie. Kaambie Gumbo anaitwa na Minza.
Giza lote peke yangu siendi, kama tutaenda wote sawa.
Mimi kwa mzee Masaki nimeshaharibu, siwezi kufika kwake. Mimi nitakusindikiza kisha nitakusubiria kwa mbali. Mimi nakusubiria kwa hapa.
Sawa, tutaenda wote kituoni mkaandike maelezo, alafu mtarudi mpaka pale mtakapohitajika.
Napenda.
Mbona Lugendo simuoni?
Sio jukumu lako.
Watanzania na tufanye kazi. Watanzania, Watanzania na tufanye kazi. Tuwache mali.
Umekuja na nyaraka zote za mradi wa zahanati?
Zote nilikabidhi kwa chifu.
Ni hizo tu alizonazo chifu ama kuna zozote ambazo umebaki nazo?
Ni hizo hizo tu.
Katika taaluma yenu ya uhasibu, ni kipi ambacho kilikuridhisha mpaka ukafanya malipo ya milioni 480?
Ni nyaraka za ushindani wa zabuni.
Nani mwenye mamlaka ya kukuambia kampuni hii imeshinda na ufanye malipo?
Ni watu wa manunuzi.
Je, ni nani alikwambia?
Bwana Mabele.
Mabere. Mabere yeye ni mtu manunuzi?
Hapana.
Tukisema wewe na bosi wako mmeshirikiana kuchukua hizi pesa isivyo halali, unasemaje?
Kiukweli mimi sihusiki kabisa na pesa hizo. Bosi Mabele ndo alikuwa ananilazimisha nizitoe.
Je, ipo barua yoyote ya kukulazimisha na ulichukua hatua gani?
Katika nyaraka zote haipo hata nyaraka moja ambayo Bwana Mabele amehusika kuruhusu kitu. Sasa utatuthibitishia vipi wewe uhusiki ila Bwana Mabele amehusika?
Chief Malalo, shughulikia hili ukizingatia taaluma yenu na hatua zichukuliwe.
Hujanipigia kunitaarifu kama umepata kazi eh? Alafu cheo chenyewe kikubwa.
Nani wewe?
Mimi ni dada yako ambaye Bwana Mabele amekwambia kwamba unipigie kunitaarifu kwamba umepata ajira.
Ah. Nakumbuka hiyo kauli ambayo mpaka leo bado inasumbua akili yangu. Kujua huyu dadangu ni nani? Maana dadangu Minza kwa sasa hayupo. Sasa wewe ni nani?
Alice Kiria. Unakumbuka kuzunguka mbuyu?
Hapana, sijakukumbuka.
Basi mimi ni yule sekretari wa pale ofisini ambaye uliniomba nikusaidie kuomba kazi.
Ah, hey. Nimeshakukumbuka, samahani bwana. Ah.
Nimetimiza ombi lako na nimekuwa nikifuatilia hatua baada ya hatua ili kuhakikisha unapata furaha. Na sasa nina imani una furaha kubwa tu.
Nakushukuru sana sana Alice. Da. Sijui nikupe nini.
Sitaki kitu chochote. Nataka furaha kutoka kwako. Nataka tuoane.
Nakuomba dokta, msaidie mume wangu. Najua ana hali mbaya.
Usihofu mama, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Inategemeana na kiasi gani na aina gani ya sumu aliyokunywa, lakini anaendelea vizuri.
Najua hali yake ni mbaya, lakini mimi nakutegemea wewe. Najua unaweza kufanya lolote apone.
Pamoja na uwezo wa kutibu tulionao, lakini naomba tumwachie pia Mwenyezi Mungu na yeye afanye uponyaji wake, maana tunamtumainia zaidi yeye.
Dokta, nakuomba ukamwangalie tena mume wangu, nijua anaendeleaje.
Halo Joseph.
Hello?
Upo wapi?
Nipo njiani kuelekea nyumbani mpenzi wangu.
Ukiweza fika hapa, niko napata juice kidogo.
Nielekeze, nakuja sasa hivi.
No? Fika kwanza nyumbani, jiweke sawa ndio uje.
Kwanza nakuja nikuone, alafu ndo niende nyumbani.
Nitakuwepo hapa hotelini tulipopata dina siku fulani hivi.
Hapo Sinza?
Yeah.
Nimepakumbuka, dakika 0 nitakuwa hapo.
Okay. Pita ukae. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sio? Asante. Ninywe kinywaji gani?
Kunywa tu utakacho.
Naomba uniletee kama mpenzi wangu hapo. Sasa ulinitia nini kama unipendi?
Nimekuita hapa kwa sababu nina uhakika unajua Mshamu yuko wapi. Fanya uwezavyo nimpate Mshamu au la, mimi na wewe mpaka pesa yangu inapatikana.
Chambuli, nakuomba nieleze ukweli. Chuki zako kwangu ni kwa sababu nimekataa kuoana na wewe au kuna jingine?